Zamani hizo wana wa Israeli walikuwepo. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wakati walikuwepo, walitolewa Misri. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo story tunaijua vizuri sana, si ndio? Walitolewa Misri, na walipotoka Misri walianza safari ya kuenda katika nchi walioahidiwa. Haleluya! Walikuwa wameahidiwa nchi gani?
Kanaani.
Walikuwa wameahidiwa nchi gani?
Kanaani.
Walikuwa wameahidiwa nchi gani?
Kanaani.
Haleluya! Na wewe leo umeahidiwa nchi gani?
Mbingu.
Eh?
Heaven.
Ya, wewe mundu uteziwe. Twathitwe kuthi muci wiva wetune.
Msiwe tuna.
Bwana asifiwe. Unaona Lois alilikana kawathi kau naikeka nesa athitwe thayu muci wetune. Bwana asifiwe sana. Na walipokuwa wanakuja wakikaribia, wakiona Kanaani ndio ile pale. Bwana asifiwe. Walipatana na maandui ama walipatana na watu ambao walizuia wao wasiweze kuingia katika nchi yao ya utumwa. Bwana asifiwe sana. Na maandiko inasema ya kwamba walipatana na Amalek, Malekite. Katika wale wengine wote, Hittites, Moabites, wote ambao walikutana nao, kulikuwa na ukoo mmoja ambao ulikuwa mbaya sana, ulikuwa na uadui na wana wa Israeli. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na unakuwa unaitwa ukoo wa Amaleki. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kuleta karibu tu. Na walipopatana na Amalek walipigana vita sana, na Mungu akamuinua mfalme anaitwa Sauli. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alipoinua Sauli, akamwambia Sauli, umechaguliwa kuwa mfalme wa wana wa Israeli. Ningetaka ukaongoze wana wa Israeli ili wakamalize Waamaleki kabisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana Mungu alikuwa anataka kuondoa maadui ili wana wa Israeli wapate nafasi ya kuingia katika nchi waliokuwa wameahidiwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huyu mfalme alipochaguliwa na alipotumwa na Mungu aliponena naye ili aende katika nchi katika kupigana na Waamalek, alienda akapigana nao. Yes, Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini alipopigana nao, maandiko inasema ya kwamba hakutimiza mapenzi ya Mungu aliyokuwa ameahidiwa. Bwana asifiwe sana. Alipoenda alichukua mfalme, sema mfalme. Akachukua yule mfalme anaitwa Agagi, akaenda na yeye, akachukua ng'ombe na mbuzi na zile zingine nzuri, akasema anataka kwenda kutolea mtu nini? Kumtolea Mungu dhabihu. Bwana asifiwe sana. Na alipoenda naye mtumishi wa Mungu ambaye ni Samueli, alikuwa ndiye alikuwa amemwagilia mafuta ili awe mfalme katika nchi ya Israeli. Bwana asifiwe.
Amen.
Alipokunja yule Sauli, yule Samueli akamwambia au kufanya vile Mungu alikuwa ametarajia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na wakabishana kabishana pale, na yule Sauli akaambiwa ya kwamba Mungu amekukataa, maana umekosa kutimiza kusudi lake katika kuwamaliza wale Amaleki. Bwana asifiwe sana. Maandiko ilikuwa inanishuhudia miaka 470. Halo?
Hello.
Halo?
Hello.
Halo?
Aro.
Miaka 470 baada ya Sauli kuondoka, baada ya Sauli kuondolewa katika kiti.
No seven.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Miaka 470, maandiko ikasema ya kwamba kulikuwa na mtu anaitwa Amu, mwana wa nani? Haleluya.
Amen.
Na huyo Naaman alikuwa ni descendant ama alikuwa ni mjukuu wa Agagi, yule aliyechukuliwa mateka na Sauli. Bwana asifiwe.
Amen.
Na Biblia ikaniambia pia kulikuwa na mjukuu wa Sauli aliyekataa kumaliza kizazi Cha Agagi, naye alikuwa anaitwa Mordekai. Na kuleta karibu sasa. Umeshika hiyo ripoti sasa? Umeona vile kulienda? Yaani Sauli alikataa kumaliza kizazi cha Amaleki, akamwacha mfalme. Mfalme akazaa watoto, na katika hao watoto kukapatikana mjukuu mmoja, na wakapatana wakiwa katika ufalme mmoja. I'm taking you there. Miaka 470. Haleluya. Lakini wamepatana sasa. Maadui wangapi? Wawili. Sasa imerudi kuwa ni Sauli na Agagi ambao walikuwa wanapigana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo na Haman alikuja akiwa na ule uchungu. Wana wa Israeli walipokuwa wakienda, walienda na wakashikwa mateka tena na wakarudishwa katika huu ufalme. Sasa tunamuona Haman na tunamuona Mordekai. Bwana asifiwe sana. Mordekai ako na kasichana kamoja kazuri sana kanaitwa Esther. Bwana asifiwe sana. Kasichana kandugu yake aliyeaga akakachukua akakaa na kenyewe akakuwa baba kwa ule msichana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naye Mungu maana asahau. Mungu hatawahi sahau ile ahadi aliyokuahidia, hatawahi sahau. Bwana asifiwe sana. Kile alichoandika kwa ajili yako hatawahi sahau. Bwana asifiwe.
Amen.
Vile alivyopitisha kukutendea hatawahi sahau. Bwana asifiwe.
Glory.
Ushawahi hivyo? Hawezi kusahau. Imechukua miaka 470. Bwana asifiwe sana. Kukiwa na uhasama baina ya Israeli na Amaleki. Bwana asifiwe. Na wakati wanapokuja kukutana, unakuta ya kwamba wana wa Israeli walikuwa wamechukuliwa mateka, wakarudishwa tena Yerusalemu na mtu alikuwa anaitwa Ezra. Haleluya. Wakarudishwa, lakini kuna wao walibaki, hawakuweza kurudi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mordekai pamoja na Esther inakuwa ni wale waliobaki katika nchi ile, hawakurudi kutoka katika nchi yao ama katika Bethlehem ama Jerusalem. Bwana asifiwe sana. Na walipobaki pale, Mordekai alikuwa ni mlinda lango. Bwana asifiwe. Lakini Haman alikuwa ni mkubwa katika hiyo serikali. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Na maandiko ikaniambia ya kwamba wakati Haman alipokuwa anamuona Mordekai na akanuti ya kwamba yeye ni Muisraeli na yeye ni Muamaleki, akakumbuka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akakumbuka uadui uliokuwa wakati huo wa mababu na mababu zao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alipokuwa anaendelea katika utawala wa Asuero mfalme, akainuliwa katika kiwango cha juu sana Haman. Bwana asifiwe sana. Lakini bado yule Mordekai akakaa akiwa a servant katika kulinda lango la mfalme. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Glory.
Na niliposoma hiyo historia ikanifurahisha. Sijui kama wewe unafurahishwa na historia yako. Saa zingine unaangalianga historia yako unaichukia, lakini historia yako iko na lessons. Iko na lessons. It is full of lessons. Imejaa nguvu. Nyuma ukiangalia unajawa na nguvu. Bwana asifiwe sana. Maana mimi ninapoangalia nyuma mahali nimetoka, inanipatia nguvu ya kusukuma hata kama ni ukuta na kivua, ili nikaweza kuendelea mbele, maana sitaki kurudi nyuma. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna mtu hapa akiangalia nyuma anaanza kuishiwa na nguvu. Wacha nikwambie mpendwa, usiishiwe na nguvu, lakini unapoangalia nyuma mahali umetoka, unafaa kujaza nguvu na unasema nitaendelea, maana nyuma sirudi, bali nitaenda mbele. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na ninafurahia Mungu wakati mchungaji alipokuwa anaelezea vile wana wa Israeli walivyokuwa wanachekelewa na Wafilisti, maana Wafilisti walikuwa baina ya maandui ama baadhi ya maandui waliokuwa wanapigana na wana wa Israeli. Israeli ndiyo kanisa la leo. Israeli ndiyo wewe.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kanisa la leo, Mwisraeli wa leo ni wewe na mimi. Bwana asifiwe sana. Na nilipokuwa ninaangalia hiyo historia, ninaona Daudi, wanaona kama ni kijana mdogo, wanaona kama ni kijana tu wa kawaida, lakini ninakumbuka yule aliyemwagilia mafuta Sauli ndiye aliyemwagilia mafuta Daudi. Kijana mdogo lakini amemwagiliwa mafuta. Bwana asifiwe. Mwanarika umemwagiliwa mafuta. Bwana asifiwe sana. Mzee umemwagiliwa mafuta. Mama umemwagiliwa mafuta. Bwana asifiwe. Wakati ulipozaliwa kupitia kwa kuamini na ukaokoka, hiyo siku ndio ulimwagiliwa mafuta. Wewe ni mmwagiliwa mafuta wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Unaweza kujiangalia ushindwe, mimi nimemwagiliwa mafuta nifanye nini? Ama ni nini hicho ninaweza fanya? Bwana asifiwe sana. But I want to tell you ya kwamba umemwagiliwa mafuta. Lakini utakapokaa bila kujua kama umemwagiliwa mafuta, watu watakudharau kama kawaida. Watu wataona munao yule anatembea tembea, watamuona tu yule Faith, watamuona tu yule Kelvin. Bwana asifiwe. Wataona yule Simon, wananitanga tu Simon huko. But I know, hata mwingine nikamwambia uninjui. Unaweza taja majina yangu lakini uninjui. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo mtu asiwahi kudanganya ati anakujua. Anaweza kukutania Lois, aona mwalimu sio ametangaza waya. Bwana asifiwe sana. Lakini wacha nikwambie, wewe ni mpakwa mafuta wa Mungu. Juliet, wewe ni mpakwa mafuta wa Mungu. Wanaweza kuangalia waseme yule mama hana bwana. Ai, yule mama tu anaajiri yangu tu, yule tu hana kitu. Bwana asifiwe sana. But I want to tell you ya kwamba mafuta iko juu yako. Bwana asifiwe sana. Nataka kukuambia nguvu za Bwana ziko juu yako. Lakini laiti wewe kama hutajua utakaa kama yule tu wa kawaida. Bwana asifiwe sana. Lakini utakapotambua ya kwamba mafuta iko juu yako, utafanya kulingana na mafuta. Utalingana kulingana na nguvu zilizo juu yako. Tazama tu Daudi ni kadogo, lakini kanatokea katika jeshi kubwa, na kuna hata jemedari wa jeshi, na kanasema ya kwamba mimi ndio nitaenda kukutana na yule jamaa. Bwana asifiwe sana. Hata mfalme anakaangalia na kauliza, huyu mtoto ametoka wapi? Ni wa nani? Ni wa Jese. Na kwani uko katika historia yao kulikuwa na mashujaa? Kwa sababu kijana mdogo kama huyu mimi anakuja kwangu akiniambia nataka kukabiliana na yule adui ambaye ametisha jeshi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini Daudi akasema, Daudi ile kitu ilikuwa inanifurahisha, alikuwa kila wakati anauliza, yaani mtanipatia nini? Yule atakayefanya hivyo mtampatia nini? Bwana asifiwe sana. Na mfalme naona kwanza akikasirika kidogo. Wewe kijana, usisumbuane hapa. Hii ni biashara ambayo ni serious. Hii ni biashara ya jeshi. Wewe ni mwanajeshi kwanza. Ushaingia vitani hata siku moja? Akamwambia, okay. Naweza kuwa sijaingia vitani, lakini nimepatana na simba huko malishoni na nikamrarua. Ai, mfalme akaangalia vizuri. Nini ingine? Nikapatana na duba. Duba ujue ako na nguvu kuliko lion. Ushaisoma hiyo historia? Hata mkono wake hivi ni mkubwa kuliko lion. Nikakutana naye, naye nikamumaliza. Bwana asifiwe sana. Mfalme akafungua macho. Okay, sawa. Fanya hivi, nakupatia nguo zangu za vita. Uende vitani upigane. Maana nimesikia historia. Bwana asifiwe sana. Mpendwa, uko na historia kubwa. Haleluya. Mungu aliye ndani yako ako na historia kubwa. Kama ako ndani yako, wewe uko na historia ya kutenda mambo makubwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa naona unasema amen. Pastor unasema nini? Pastor ni nini unaniambia? Na vile naona mambo yangu haiendi vizuri, lakini nataka kukuambia historia yako ni kubwa. Bwana asifiwe sana. Ili nimalizie, maandiko ikaniambia hivi, kukiwa na Haman na kukiwa na Mordekai, yaani ukijaribu kukombea hizo viti mbili, mtu wa kulinda lango na mtu ambaye ni vice president, najaribu kuangalia, yaani mlinda lango uzi mundu obara nzuma nzuma mundu ukweta nzuma mundu ukweta nzuma Na munini wa president nola munene na baasa muno, si ndio? Na baasa mbali sana. Lakini kuna jambo moja ilifanyika. Huyu vice president anapita katika lango, anaona huyu wengine wote unajua anakaanga hivi. Hata hiyo macho yezi nini? Anakondoa hivi mpaka apite. Angalia aone mpaka ameenda. Bwana asifiwe. Lakini anaona huyu jamaa, mbona hapigi saluti? Mbona inami? Lakini hii kitu ni kama iko msumbua sana. Ikakaa mpaka hao wengine mapolisi wanafanya, wakamwambia mkubwa kidogo. Sisi tumekuwa hata ukituangalia tuko namna hii. Hebu angalia huyo jamaa. Hebu wewe angalia. Kuna kitu anafanya? Hafanyi. Oh. Akanote. Akauliza, kwani huyu ni nani? Akaambiwa huyu ni Mwisraeli. Bas. Akaambiwa bas. Nimenote kitu. Bwana asifiwe. Akaenda kwa mfalme. Wakaongea, akatoka hapo. Akaenda nyumbani, akaita marafiki. Na wakakaa chini na akapiga msosi, ikapigwa vizuri, wakakaa chini wakikula. Akasema yenyewe niko na mali nyingi sana. Mimi ni mtu mkubwa, nimeinuliwa katika kiwango cha juu. Watu wote wanainama. Lakini kuna mtu mmoja nimeona inami. Nataka munipatie mawaidha. Haleluya. Na ninafurahia marafiki walimpatia mawaidha. Lakini mke wake alimpatia ukweli. Alimwambia ukweli. Bwana asifiwe sana. Na usiku wa Friday tukasema ya kwamba kuna prophet alikuwa anaitwa Mikaia. 400 manabii walisema uongo ili wafurahishe. Na hapo ikasema ati mtu mwenye pesa ama mtu ambaye ako na mamlaka, watu hutaka kuongea yale mambo yatamfurahisha ili waendelee kukaa chini yake, waendelee kupata kazi, kupata donge. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hao walikuwa wanataka huyu aendelee kuwa supply, aendelee kuwapatia maneno, mambo mazuri. Lakini bibi yake akamwambia ukweli, we ati umesema ni Muisraeli, na kama ni Muisraeli, na kama ni tafadhali nimekuonya mapema.
Mwisraeli,
Hawa wanaweza kukudanganya hawa, lakini mimi nitakwambia ukweli. Kama ni Muisraeli usijaribu, maana umeanguka kabla hujaanza. Maana asifiwe sana. Lakini Haman akiwa amejawa na kiburi na advice za marafiki na watu wale ambao wanashinda na wao na wale maofficers wengine, akajawa na kiburi na akainuka akasema ya kwamba atajua mimi ni nani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unajua shetani anainukanga juu ya kanisa na juu yako, anasema utajua mimi ni nani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini ninafurahia Mungu wa Mordekai na Esther. Bwana asifiwe sana. Hili jambo lilinifurahisha sana mpaka nikajipata tu nimelala kwa kiti. Mungu naye akatengeneza njia ya namna nyingine katika hapo tu, katika hiyo ufalme. Mfalme akaitana sherehe kubwa. Namaliza hivi saa hii tu. Alipoitana hii sherehe kubwa, naye yule ambaye anafaa kuketi pamoja naye hapa, ambaye ni mke wake, akakataa kuja katika ile sherehe. Haleluya. Alipokataa kuja kwa ile sherehe, mfalme naye akatoa amri ya kwamba kutoka leo, kwa sababu Vashti amekataa kuja katika sherehe yangu, sio mke wangu tena. Hata yeye alipewa tu mawaidha na wazee na wale wamemzunguka. Mke akifanya hivyo hafai kuwa mke tena akiwa mfalme. Na hiyo ikafika hapo na ikaandikwa na ikawekwa stamp. Bwana asifiwe. Naye Haman akakunja kwa mfalme, akamwambia mfalme, uishi milele, niko na shida moja, na kuna watu wamevamia maeneo yangu ambayo ninayotawala, na sitaki kuwaona huko, nataka wamalizwe, na nataka tuandike na uweke sahihi ya kwamba hilo jambo litekelezwe mara moja. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa haya ni mambo mawili yamelingana. Huyu ni mfalme amesaini ili Waisraeli wote wamalizwe, na pia amesaini akasema ya kwamba Vashti hatakuwa bibi yake kutoka hiyo siku kuendelea mbele. Bwana asifiwe sana. Na sasa haya mambo yanaenda kulingana vizuri na ninafurahia Mungu. Nikaona scenario mbili ambazo zinafurahisha, ya kwamba mfalme ni mmoja, lakini ni yeye anatia sahihi katika mambo mawili. Bwana asifiwe. Na alipotia ile saini ya kwamba Waisraeli wote wauawe, ni kwamba makaratasi zilitolewa na zikaachiliwa katika maeneo yote Waisraeli wanamoishi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ilipokuwa inaendelea ni kwamba naye mfalme katika kiti chake katika ufalme kumekuwa kuna vacant, kuna vacant ambayo inafaa kujazwa, kuna mwanya ambayo inafaa kujazwa. Anafaa kuwa na malkia katika ufalme wake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo na yeye ametoa amri ya kwamba wasichana wazuri wote waokotwe, waletwe ili watengenezwe, waletwe mbele ya mfalme, achague mmoja aingie katika kiti cha malkia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naye Mordekai anataka, Haman anataka Mordekai atolewe katika hiyo gate, kuwekwa mtu mwingine, hao watu wote wamalizwe. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mpendwa, kanisa la Bwana linapoenda kuinuliwa lazima mambo yatengenezwe. Haleluya. Wakati Mungu anataka kukubariki na anataka kukuonyesha jinsi alivyo na nguvu na uwezo, lazima ataweza kutengeneza mambo. Mambo itaweza kuwa na mtafaruku, kutakuwa na dhoruba, kutakuwa na mambo yatainuka, lakini hiyo ndiyo njia ya Mungu ili akaweza kutengeneza njia kwa ajili yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sijui mambo yako yamekuwa mabaya kiwango gani, ama hata umetolewa mahali ulikuwa unaishi, unahamia mahali kwingine. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu anataka kutenda jambo na wewe. Bwana asifiwe sana, maana ni ahadi yake akaweze kuitimiza. Haleluya. Am I confusing you? Tuko kwa njia, tunaendelea pamoja mpaka hapo. Haleluya.
Glory.
Nani tuko pamoja? Amen. Tumefika wapi?
Kwa Mordekai.
Tumefika wapi?
Mordekai.
Jameni, tuko pamoja. Atepe. Atepe. Mara ngapi naita wewe? Tumefika wapi atepe? Tuko kwa watu wawili. Kuna vacancy ama nafasi ya kazi iko kwa mfalme, akuwe na malikia. Haleluya.
Amen.
Kuna nafasi nyingine imetolewa na Mordekai, I mean Haman anataka kuondoa Mordekai na watu wake wote. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuko mahali hapo, na nikasema hilo ndilo kanisa la Kristo na huyo ndiye Mkristo. Bwana asifiwe. Wakati Mungu anataka kunyosha mambo katika maisha yako, lazima aharibu mambo mengine ili aweke mambo katika msingi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na tukasema ya kwamba wasichana wote wazuri wameambiwa waokotwe na watengenezwe ili waletwe mbele ya mfalme. Haleluya. Wakati mipango ya Hamani inaendelea kuiva na inaendelea kukaribia, nao wasichana wanaendelea kutengenezwa ili waletwe mbele za mfalme. Bwana asifiwe sana. Wakati shetani ameinua kiwango cha kusumbua wana wa Mungu, wakati shetani ameinua bendera yake juu akidhani ya kwamba atamaliza kanisa, hivyo ndivyo Mungu naye anaendelea kutengeneza njia ili akaweza kuwainua. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati mambo inaonekana kama kwako inaenda chini, hivyo ndivyo Mungu ana plan kwa kuinua juu sana. Haleluya.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba Yesu alinyenyekea mpaka kifo cha msalaba. Haleluya.
Amen.
Yeye hakuwa anafaa kufa msalabani, alikuwa anafaa kwa maana yeye ni mtu mkubwa, hakuwa ametenda makosa hata Sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo unapopata mambo yako yanaenda namna hii, haipendezi mzee? Bado sioni kitu. Wacha ikue bado tu, maana Mungu anakuja kukuinua na kubadilisha hayo mambo, na ili ukakuwe mshuhuda wa vile Mungu alivyo na uwezo na nguvu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unajua wakati mwingine tunaichukua hii jambo inakuwa ni yetu. Hey, Mungu wangu, hey, baba yangu, hey, kwa nini uliniachilia? Kwa nini unaweza kuniacha hii mambo inipate? Kwa nini unaweza kuniacha kama wewe ni Mungu na unaishi? Kwa nini mimi ninateseka kiwango hiki? Kwa nini mimi siwezi nikafanikiwa kama wale? Kwa nini mimi siwezi kuwa katika kiwango cha wale? Bwana asifiwe sana. Lakini hataki ujifananishe na wale, anataka akakuinue, maana ako na agenda na wewe. Bwana asifiwe. Mungu ako na agenda na kanisa. Mungu ako na agenda na wale wameokoka. Mungu ako na agenda na wale wanaomwamini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Na maandiko yakaniambia ya kwamba wasichana wakatengenezwa na wakawa wazuri, wakapigwa mapondozi na wakapigwa harufu nzuri za manukato kila pande, na wakaanza sasa kutembea mbele ya mfalme. Haleluya. Na ninaona mfalme akiangalia yule Esther ambaye anakaa na Mordekai, ambaye alichukuliwa akiwa yatima. Ninamuona akipita mbele za mfalme, anapiga hatua moja, mbili, tatu, mwingine anapita, lakini mfalme anasema akiwa katika kitabu chake amepewa majina zote, anaambiwa haya, Esther ndio huyo anapita mbele ya mfalme, anatembea polepole, anatembea akipita. Naona mfalme anainama chini, anaweka tiki. Haleluya. Wengine walipita hakuweka tiki, wengine walipita hata wengine hakuangalia. Haleluya. Lakini kimbali cha Bwana kilikuwa juu ya Esther. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Esther anapoingia punde tu anapoingia katika kiti, hata hajamaliza siku nyingi, hata mwaka haijaisha, we Hamani ndio amechacha, amewaka moto, anatoka moto hivi. Bwana asifiwe sana. Akaletewa story na Mordekai, akaambiwa wewe unanijua? Si wewe ni baba yangu? Basi katika hiyo kiti umeketi, nataka utumie hiyo kiti, nataka utumie hiyo kiti, maana ni Mungu amekuweka pale ili akaweze kuinua maisha ya Waisraeli walioko katika ufalme huu. Na akaambiwa, na kama hautakubali, Mungu atatengeneza njia nyingine. Bwana asifiwe sana. Ninaona ushujaa wa Mordekai ya kwamba hakujali hata kama Esther atachukua hiyo nafasi kuweza kuokoa kizazi cha Israeli katika wakati ule. Haleluya. Alisema ya kwamba kama utashindwa, Mungu atatumia njia nyingine. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Naye Esther aliposikia yale maneno, ninaona msichana ambaye amejawa na Roho Mtakatifu wa Bwana, amejawa na busara na hekima, akaangalia tu hivi, akafinya jicho, akaambia mfalme, niko na sherehe, niko na sherehe mfalme, nikiwa sasa niko malkia mpya mpya hivi, niko mpya, niko na sherehe, na ninakuita mkiwa wangapi? Wawili. Ninakuita wewe na Mordekai. Bwana asifiwe sana. Na kabla wakunje, akaambia Mordekai, tangaza kwa Waisraeli wote wafunge siku ngapi? Tatu. Hiyo siku ya tatu ndio tutakuwa na ile sherehe na mfalme. Haleluya. Na ninaona Waisraeli, kanisa limeomba, wapendwa wameomba, wapendwa wamesikia, we mambo vile imechacha Bwana, sisi tunaisha. Wapendwa wote wameinua mikono, wamevalia nguo za mangunia. Haleluya. Na wameomba. Na mfalme amekunja pamoja na Haman na wameketi chini. Na sherehe imekuwa, wamekula, wamekula. Esther naona akipimia tu, anapimia asikie weather iko namna gani. Akawaambia asanteni sana, Mungu awabariki, sherehe imeisha. Hajasema kitu. Haleluya. Ni mwerevu, amejawa na busara. Bwana asifiwe. Mpendwa, Ukiwa umejawa na busara ya Bwana, maana ulipookoka ulijazwa na busara. Bwana asifiwe sana, ya kufanya mambo, maana ufanyi kwa mwili, haufanyi kwa mwili, haufanyi kwa akili zako, lakini Roho Mtakatifu aliyetumwa juu yako ili akakusaidie, anakupatia, anakuweka majira ya kufikiria juu ya uwezo wa mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Huyu Esther hakuropokwa wala hakuwa ati amembana uta mfalme umekuja, nilikuwa nakutegea, mambo yangu ni mbaya kabisa. Saa zingine wewe umeokoka lakini una mbasti hata mbona unakataa kungojea Roho Mtakatifu akufunulie na akupatie maneno ya kuongea? Sasa umeharibu mambo. Wewe ndio unaharibu mambo. Bwana asifiwe sana. Esther hakuharibu mambo. Akangojea, akawaambia rudini tena muombe. Haleluya.
Amen.
Wakarudi tena wakavalia manguo za magunia na wakajipaka jivu na wakaingia katika maombi tena. Haleluya. Akatengeneza sherehe tena. Haleluya. Na hii ikawa sasa ni wakati mwafaka wa kuleta hoja yake mbele ya mfalme. Bwana asifiwe sana. Unajua kwanza walionja kitunguu wakasikia ni mzuri, huyu malkia anapiga vizuri wewe. Akajua kwanza onjeni. Sasa hii ikawa imekolezwa kitunguu na kachumvi ni mzuri, na naona wakiweka kapilipili pali pali. Mfalme anaonjaonja, anaitisha maji, anajua basi ndio hiyo. Sasa Esther akasema, mfalme uishi milele. Niko na jambo nasikia moyoni. Niko na jambo nasikia moyoni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Akamwambia, watu wangu wanamalizwa. Watu wangu wanamalizwa. Tufanye nini? Haleluya. Naye Mungu ni mwaminifu, maana anafanya mambo kwa utaratibu. Bwana asifiwe sana. Mfalme aliposikia hiyo usiku akakosa kulala. Alipokosa kulala akawa akona mambo mingi tu, akili zake zimekuwa hazishikanishi, anjui anataka nini, mara anakunywa maji, mara sio maji, sina kiu, mara anaenda nje, mara sio njoto inanisumbua, mara sasa anashindwa ni nini inaendelea. Bwana asifiwe sana. Akaangalia hivi akaambia watu wake, fanya hivi, hebu ingia kwa hiyo kabati, kuna vitabu sijasoma kwa muda mrefu sana, nataka unitolee hizo vitabu, kuna kitu nataka kuangalia, maana usingizi hapa imekosa. Niangalie ni nini, kama naweza kupata kitu nijue. Bwana asifiwe sana. Kitabu ya kumbukumbu akafungua. Oh, na aliposoma tu akasikia amani imemuingia. Haleluya. Akaona Mordekai. Hapa kuna jina Mordekai. Alifanya nini? Oh, aliniokoa. Mordekai aliniokoa. Haleluya.
Amen.
Yaani Mordekai aliniokoa na mimi hasa sikumfanyia, hakufanyiwa kitu chochote. Bwana asifiwe sana. Akasema na yenyewe hiyo usingizi ilikuwa imenikosa. Wacha hiyo mipango ifanyike. Na alipofanya hivyo akaenda akalala. Akangorota, akaamuka asubuhi. Akaambia Hamani. Alipoamka tu hivi, akauliza ni nani ako hapo? Nani ako hapo mbele? Nani ako hapo karibu? Akaambiwa ni Hamani amekuja. Mwambie aingie. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hamani alipoingia tu kitu cha kwanza, hata hakukuwa salamu, ama wewe ni mkubwa wangu sasa. Uko hapa kwa hapa na mimi, si ndio? Sasa kuna mtu akiwa ametenda matendo mazuri sana kwa mfalme anaweza fanyiwa nini? Ama unajua amechanganyikiwa, okay, oh, akaona na ni nani anaweza kuwa amefanya mambo mazuri? Zinawezekana ni mimi. Kwa hivyo inafaa nipange mipango mizuri sana, niambie mfalme kitu ambayo ni nzuri kabisa. Akaambia mfalme, huyu anavaa avalishwe ile nguo yako ya ufalme, na akalishwe kwa farasi, na atembezwe katika mji akipigiwa firimbi, watu wakimuona polepole, akiambiwa huyu ndiye ameinuliwa na mfalme. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Huyu ndiye ameinuliwa, huyu ndiye ameonewa kibali na mfalme.
Bwana asifiwe sana. Sasa punde alipomaliza hivyo ili kinyongo imumalize, akaambiwa we, hiyo maneno yote umeongea ni vizuri, hebu leta tuweke, umeandika mahali ta, akapiga muhuri na ikasainiwa na mfalme. Hivyo ndivyo ninataka Mordekai afanyiwe siku ya leo. Naye kabla hiyo akaulizwa, naye yule amenifanya vibaya, unajua aliulizwa anza mbili. Yule amefanya vizuri atafanyiwa hivi, na yule amefanya vibaya atafanyiwa hivi. Bwana asifiwe sana. Sasa alipopeana hizo anza mbili, ikakuwa tu ni hivyo. Alipoambiwa yule amefanya vizuri sana ni Mordekai, na ninataka afanyiwe hiyo maneno. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijui ni jambo gani ambalo kwako limekuwa tishio sana na ukaona ni kama Mungu amekawia kulitenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukaona ni kama Mungu amekawia kulitenda. Bwana asifiwe sana. Unajua hii siku Mordekai alikuwa tu pale katika gate. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani vile alichukuliwa hapo, aliona jeshi yote na kila viongozi wote wamekunja mara moja pa, akajua basi mimi nimeisha. Sasa hawa wamekuja kunifanyia nini? Kukunja tu hivi, akaambiwa unaitwa na mfalme. Roho ikapiga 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 ikapiga. Okay, akatulia. Akasema sawa, akapelekwa. Kufika tu kwa mfalme anaambiwa wewe ndio tulikuwa tunangojea sherehe ipigwe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ulifanya ABCD kwa mfalme na hakuna kitu ulifanyiwa. Leo ndio unafanyiwa. Na unafanyiwa hiyo farasi inaongozwa na Haman akiwa mbele na wale wengine wakubwa wote. Hata hao walikuwa wanamshtaki ati apigangi saluti, wote walikuwa ndani. Bwana asifiwe sana. Na wote wakaongozana. Haleluya. Na walipoongozana wakamaliza kumzungusha, sasa ikakunja sign number 2 ile iliyosainiwa. Sign number 2, jina number 2 ni ya Haman, mtu ambaye amefanya mambo mabaya kwa mfalme. Na ulisema nini? Akaanguka chini. Ulisema tufanye nini? Akaanguka chini, akaokotwa, akawekelewa kamba kwa shingo na akamaliziwa. Bwana asifiwe sana. Nataka kusema ya kwamba wana wa Israeli walikaa wakiwa katika hali ambayo si ya kuheshimishwa kwa muda mrefu sana. Kanisa la Kristo limekaa katika muda mrefu kama linaonekana haliheshimishwi mbele, hata watu wanakuuliza nyacha huyu ajamurangi na mathina wanate hiyo wewe si wewe. Bibi akaambia hii marafiki zake, hebu shtueni huyu mtu, anaweza kuwa kichwa yake haifikiri vizuri. Wewe unajua, unasema unajua Mungu, unasema unajua Mungu, kwa hakika unamjua huyo Mungu. Kama uko na mashida kama hii, unasema uko na Mungu gani? Si ulaani Mungu wewe ujiendee. Sisi ndio tupige sherehe, tukuteremshe sita, sisi maisha iendelee na tuache kuona hii mashida uko nayo, mavidonda nini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini Ayubu aliposimama, kanisa litakaposimama, mpendwa atakaposimama, Bwana atakuheshimisha. Bwana atakuheshimisha.
Amen.
Hivi karibuni Bwana atakuheshimisha. Ninakuambia mpendwa, usichoke.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Inawezekana unaweza choka. Unaweza hata huko ndani unasikia ya kwamba ninaenda tu kanisa, ninasema tu Yesu ni Bwana, lakini ninaona mambo yangu haiendi vizuri, hata sijui niseme nini, sijui nimshukuru, sijui nilie, sijui nifanye nini. Bwana asifiwe sana. Lakini maandiko na Bwana alipokuwa ninasoma haya maandiko, iliniambia ya kwamba Mungu anakuja kuheshimisha mpendwa atakayesimama katika ukweli. Utakaposimama bila kuegemea upande wowote na utangaza kama Mordekai, sitainamia mtu, sitainamia miungu, sina plani B, plani yangu ni moja na ni kusimama na kumngojea Mungu, ni kwamba Mungu atakuheshimisha. Bwana asifiwe sana. Inawezekana inaweza chukua muda, unauliza huu muda umechukua ni mwingi, nitafanya nini? Lakini nataka kukuambia wakati wa Mungu wa kufanya Ni kweli wana wa Israeli walikuwa wamepewa makaratasi na wakaambiwa mwezi fulani hiyo ndio tutamalizana na hawa watu. Bwana asifiwe sana. Lakini kabla ya hiyo Mungu akainua Esther ili kupitia kwa Mordekai ili watu wote wa Israeli wakaweze kuokolewa. Bwana asifiwe sana. Hivyo ndivyo Mungu anafanya ili akaheshimisha kanisa lake. Inawezekana umepitia kwa magonjwa, inawezekana imekuwa ni vigumu sana kwako kusurvive, lakini nataka kukuambia ya kwamba hata hivyo ilikuwa ngumu kwa Mordekai, maana kufanya kazi kama mahali kama hapo ambapo kuna mtu anakuthreaten, ambapo kuna mtu anakuonea wivu, ni kwamba unafanya kazi ukiwa roho yako haina amani. Bwana asifiwe sana. Lakini amani iliingia, maana aliinuliwa akakalia kiti cha Haman ambaye ni hapa karibu na mfalme. Na wewe kama kanisa, Mungu anaenda kukuinua katika hicho kiwango kingine, maana ni Mungu wa viwango, ni Mungu ambaye habadiliki, ni Mungu ambaye hashindwi. Labda umesoma katika masomo na unashindwa, mbona masomo ninasoma na ingii? Bwana asifiwe sana. Nimesoma, nimemaliza shule, hata sijapata hata kazi, hata sijapata mahali ya kuingia. Nimefanya college, nimemaliza, sijaweza kuajiriwa mahali. Mimi ni fundi, ninajua kufanya kazi, lakini sipati kazi. Mimi ni mfungaji, ninafunga mifugo, lakini mifugo yangu haifaulu. Ninataka kukuambia mpendwa, jioni ya leo ama mchana wa leo, Mungu aishie milele, aliyesimama na Mordekai, aliyesimama na Esther, atasimama na wewe katika wakati huu, maana yeye ni Mungu asiyebadilika. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunajua ya kwamba tunaposimama vizuri katika Bwana ni kwamba Mungu anaenda kutuheshimisha. Haijalishi historia inasema nini. Haijalishi historia inasema nini. Historia ilikuweko ya kwamba wana wa Israeli wakaonewe na Waamaleki, lakini naye Mungu alikuwa ameandika ya kwamba Waamaleki lazima wamalizwe, maana ndio maadui wa wana wa Israeli. Maandiko yanasema ya kwamba Hamani alipoinuka alimalizwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ninajua ya kwamba lile jambo ambalo linaweza kuwa limekusumbua, lile jambo ambalo limeweza kuwa limekukalia, your salvation is just at hand. Bwana asifiwe sana. Wokovu wako uko kama mlangoni. Ni wakati wako ukasimame na ukasimame katika ahadi za Bwana. Nilikuambia mpendwa, sisi ambao tumeokoka ni watu wa ahadi. Sisi ni wana wa ahadi. Bwana asifiwe sana. Vile Waisraeli walivyo wana wa ahadi, hivyo ndivyo wewe ulivyo mwana wa ahadi. Naye Mungu hawezi akakawia akija kutimiza ahadi zake. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kama unjui hizo ahadi, na tulisomewa asubuhi tukaambiwa yule mtu anayetaka kumwamini Mungu lazima amjue huyo Mungu kwanza. Umjue huyo Mungu kwanza. Umjue na nguvu zake, umjue na matendo yake, umjue na ukuu wake. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu utakapomjua ndio utaamini na utaweza kumtrust. Nikitaka kusoma maandiko katika Hebrews, haleluya, ninapomalizia, amen. Katika kitabu cha Ibrania, Bwana akaweza kuwabariki sana. Ibrania 11 is talking about faith. As I finish, Hebrews 11 32 to 34. Wacha nisome kwa Kiswahili ninapomalizia. Haleluya. Waibrania 11 mstari ni wa 32. Nikiteremka hapo kidogo. Hebrews 11 32 kuendelea inasema, nami niseme nini tena? Maana wakati usingenitosha kuleta habari za Gideoni na Baraka na Samsoni na Jeftha na Daudi na Samueli na za manabii ambao kwa imani walishinda milki za wafalme, walitenda haki, walipata haki ahadi.
Walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba, walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya vita, walikimbiza majeshi ya wageni. Wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa. Wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora. Haleluya!
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maandiko imesema, nami niseme nini tena? Maana wakati usinge nitosha kuleta habari za Gideoni na Baraki na Samsoni na Yeftha na Daudi na Samueli na za manabii ambao kwa imani walishinda milki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba, walizima nguvu za moto. Bwana asifiwe sana. Maandiko imesema ya kwamba mwandishi wa Ibrania akauliza niseme nini, kwa sababu sina muda mzuri wa kuandithia wapendwa vile Mungu anavyotenda mambo makubwa. Bwana asifiwe sana. Kama vile tumeona ya kwamba aliweza kumaliza Haman ambaye alikuwa ametengeneza kinyonga cha kunyonga watu wa Israeli. Bwana asifiwe sana. Na hapo maandiko ikatuambia kwamba inasema nini? Maana siwezi kupata nafasi nzuri ya kuelezea kuhusu Gideoni. Bwana asifiwe. Samson, hao wote walikuwa wameinuliwa kupigania wana wa Israeli ambao ni kanisa la Bwana. Maandiko inasema ya kwamba hawa walifunga vinywa vya simba. Mpendwa, sijui ni simba gani amepanua mdomo. Nguo hippopotamus ndio inapanuanga mdomo mkubwa, hata sio simba. Nguo ikifanya hivi utaingia hapo ndani. Haleluya. Sijui ni mdomo gani imepanuliwa hivi, sijui ni moto gani ime